Wamechangia vurugu, wale jamaa wameanzisha vurugu na Simba kaendeleza vurugu. Ndio maana mimi nikasema jeshi la polisi limetumia uzalendo, lakini kulikuwa kuna namna ya ziada ya kuzungumza zaidi hivyo walivyozungumza. All on all, michezo imemalizika salama. Tunapongeza Simba kwa kupata alama 3, kwa kufikisha alama 6. Inawezekana ikawa ni mtaji kwao.
Unaonaje mchezo wa marejeano kati ya Simba na Francine kwa unavyoona vita ambayo ilikuwa kwa Mkapa? Kila ukipiga mahesabu yako Simba kwenda kurudiana na Francine Tunisia, unaonaje mchezo huo kwa hali itakavyokuwa?
Kwanza mchezo utakuwa ni mgumu, lazima nikiri hilo. Na lazima niwaambie wana Simba, mchezo utakuwa mgumu nje ya uwanja, kuanzia lojistiki zao mpaka ndani ya uwanja. Inawezekana, tusiombee hilo litokee. Inawezekana wale jamaa wakataka kulipa kisasi. Hatuombei hilo litokee. Mwenyezi Mungu alipeshe mbali. Lakini kama ikitokea wale jamaa wanataka kufanya kisasi, hali itakuwa ngumu sana kwa Tanzania. Na mimi natamani kama hali ikiwa hivi, basi uongozi wa Simba wachezaji wa kizao wawaache. Tuwapeleke wachezaji wageni.
Kwa nini? Kwa nini uache wazawa?
Tunategemea kwenye mashindano ya kimataifa. Bado si uzalendo?
Kwa matatizo kwa wapate wengine wageni.
Ngoja, si uzalendo? Askari wametumia uzalendo na mimi natumia uzalendo. Kama itawapendeza watu wa Simba, uongozi wa Simba, basi wachezaji wazawa kina Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe, kina Shomari Kapombe, kina Brazaki Hamza, kina Kibu Denis, kina Aishi Manula na wengine wote ambao ni wa Tanzania wabaki. Kama likitokea la kutokea, taifa lisipate nini? Hasara.
Okay, wanakuambia Kibu Denis kawaka tena, amerudi upya Kibu Denis jana anafanikisha neema kwa Simba Sports. Kibu Denis tumemtazama jana, magoli mawili yote anatia kambani yeye Kibu D.
Kibu Denis sio mchezaji bora sana, lakini lazima pia tumpongeze na lazima kwa tumkubali, ana nguvu kubwa ndani ya Simba Sport Club. Ni mchezaji ambaye anahakikisha kupambana dakika zote 90, na jana ameonyesha hilo kupambana. Amekwenda kuhakikishia wana Simba, mimi ndo Kibu Denis, mimi ndo mchezaji ambaye hususan kwenye mashindano ya kimataifa huwa nakuwa ni mtu, huwa na mtu ambaye anabadilika zaidi. Kwa hiyo lazima pia tumpongeze Kibu Denis na lazima pia wana Simba wamshukuru Kibu Denis, amewahakikishia alama 6 muhimu ndani ya kundi lao. Sio jambo dogo mchezaji kufunga mabao mawili kwenye mechi kubwa kama hizi. Sio jambo rahisi mchezaji kufunga magoli mawili kwenye mechi kubwa kama hizi. Kwa hiyo lazima wana Simba, vile ilivyokuwa anavyomtukana Kibu Denis, vile ilivyokuwa anavyomshambulia Kibu Denis, basi kwenye tukio hili lazima muombe radhi, lazima wamshukuru na lazima wamtakie mema kwenye mafanikio yake ya mpira ambao huko anapoelekea zaidi. Yep.
Huko wanapoelekea zaidi kwa upande wa Simba hivyo. Young Africans sare ya 1-1 dhidi ya TP Englebert Mazembe, moja kati ya mchezo ambao pia ulikuwa mgumu mno Dosa. Lakini ukiangalia Young Africans alama moja, lakini haijabadilisha chochote katika msimamo wa kundi lenu. Umeiona Yanga yako msimu huu kimataifa, unadhani unaona nini? Unaona nuru kwa Young Africans kuelekea robo finali?
Kwanza nimewapongeza kwa kupata alama 1. Nafikiri inawezekana ikawa ni hesabu nzuri kwetu. Inawezekana wachezaji wakawa na spirit ya kwenda kupambana. Unajua ukiangalia Yanga imekosa spirit winning. Yani matokeo ya kushinda mfululizo ndio anaharibu kisaikolojia. Lakini kupata sare kwa jana, kuna namna yoyote inaweza ikawafufua matumaini. Lakini lazima pia tukiri na lazima tuseme kweli. Sisi tupo kwenye nafasi ngumu, sisi tupo kwenye hali ngumu, na sisi tupo kwenye kundi ambalo hakuna mtu yoyote anatamani kuwepo kwenye lile kundi. Hakuna timu yoyote anatamani kuwepo kwenye lile kundi, hususan kwenye ile nafasi. Kwa hiyo sisi ukisema Yanga anaweza akafuzu, tunaweza tukazungumza kupitia midomo yetu. Lakini lazima wachezaji watuhakikishie tunaweza tukafuzu kwa namna gani. Lazima viongozi watuhakikishie tunaweza kufuzu kwa namna gani. Technical staff watuhakikishie tunaweza tukafuzu kwa namna gani. Maneno hayatoshi. Na watu wa mitaani Waswahili wanasema maneno hayafanyaje? Hayajengi. Na wengine wanakwenda mbali wanasema maneno ni nyumba, ni mdomo ni nyumba maneno. Kwa hiyo mimi niseme kama tunahitajika kufuzu kwenye hatua ya robo finali, basi mipango iliyofanyika msimu uliopita ifanye. Nafikiri viongozi wao wenyewe wanajua namna mipango walitumia last season, namna mipango walioitumia kuja kumfunga Belouizdad goli 3, goli 4 hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Bonge moja la game, licha kama palikuwa na mipango, lakini performance ya hali ya juu ilifanyika na wachezaji wetu, technical staff chini ya Mwalimu Gamondi, uongozi chini ya Engineer Hersi, walikaa pamoja wakahakikisha kwamba Belouizdad lazima tumfunge. Kwa hiyo lazima tutumie njia zile zile tulizomfanyia nani Belouizdad kuhakikisha TP Mazembe tunamfunga hapa. Lakini unamzungumzia TP Mazembe ambao kwenye kundi pia anaonekana ni dhaifu kama vile tulivyokuwa sisi. Lakini Yanga pia ana kibarua kigumu.
Ana kibarua cha kwenda kuhakikisha anakwenda kumfunga nani Al Hilal, lakini pia anakuja kucheza hapa na MCM Alger. Ukimwangalia MCM Alger amefungwa juzi na Al Hilal, lakini pia ni timu ambayo unaiona inaweza ikachukua alama tatu sehemu yoyote, inaweza ikachukua alama sehemu yoyote. Kwa hiyo kama tutakuwa na mipango mizuri, kama tutakuwa na mikakati bora, mimi naiona Yanga kutokufuzu hatua ya robo finali msimu huu.
Dossa, unaamini Yanga kwamba msimu huu kimataifa ya kwamba wamefeli zile mbinu ambazo walikuwa wakizitumia misimu miwili katika kombe la shirikisho ambao walifika na fainali, lakini pia katika klabu bingwa ambao walifika robo fainali? Unadhani kwamba Yanga msimu huu kuna mbinu ambazo wamefeli ukilinganisha misimu miwili iliyopita?
Mimi naweza nikasema msimu huu timu zote zinafanana, Yanga na Simba, isipokuwa Simba tu anapata matokeo ya alama tatu, lakini kwenye performance ya dakika 90 timu zote zinafanana, timu zote hazicheze vizuri. Lakini nafikiri uongozi, nafikiri technical staff na wachezaji wenyewe wameliona hilo. Nafikiri wakirudi katika uwanja wa mazoezi, vyumba vya kubadilisha nguo, watakaa waone ni namna gani tutarudisha hali ambayo tulikuwa nayo msimu uliopita. Kwa hali hii tangu makundi yameanza hatukuwa bora, lazima tuwe wa kweli, lazima tuwe wazi. Kila mtu anazungumza la kwake, lakini tu mimi naweza nikasema bado hatukuwa bora kama tulivyokuwa msimu uliopita. Kwa hiyo masuala mengine ni ya technical staff, wao wanaweza kaja akatueleza namna gani ya kufanya, namna gani tu sisi kama mashabiki tunatakiwa tufanye ili tuelekee kumfunga TP Mazembe. Akija yeye msimu ali naye tumfunge, twende kule tuka alama bato alama 9 kuzikusanya kwenye kundi sio jambo dogo. Sio kila timu inaweza kukusanya alama 9. Ukiangalia kundi lililopita sisi tulifuzu nafikiri kwa alama 9. Tena baada ya kumfunga Belouizdad kwa head to head walitufunga goli 3 na sisi tukafunga goli 4. Ile ndio ilitupelekea sisi kufanyaje? Kuelekea tu robo finali. Kwa hiyo msimu huu tuna kazi kubwa ya kufanya. Mikakati lazima iwepo kwa viongozi, mikakati lazima iwepo kwa technical staff, kwa wachezaji wenyewe, watu wahakikishe wao ndio wanakuja kutufuta sisi machozi. Lakini wachezaji lazima nao wajue kwamba wao ndio wanaoshikia dhamana ya furaha zetu, wao ndio wanaoshikilia vifo vyetu, lakini wao ndio watakuja tuweka sisi alama sahihi msimu huu. Bila wao sisi si chochote. Niwaombee sana kwa Mungu na niwaombee technical staff waendelee kupanga mipango yao. Huko tunapokwenda ni kugumu zaidi ya huko tulipotoka.
Kwa hiyo unaamini huu msimu huu mkizembea hamvuki kwa Yanga yenu?
Yep. Sio kwa Yanga tu, hata kwa Simba. Kama tukizembea kuna timu itakayocheza hatua robo finali. Simba na alama 6 wanaweza kukaa kwenye iko kichaka. Sisi tuna alama 1, si rahisi kujiweka kwenye kichaka kwamba sisi tunafuzu, lakini lazima tukiri tupo kwenye kundi gumu, tupo kwenye hali ngumu, na hali hii inawezekana miaka 30 kwa tuje kuipitia. Inawezekana. Tuliwahi kucheza mashindano ya shirikisho nafikiri 16, 17 au 18. Tulipitia wakati mgumu kama huu, lakini hatukuwa na matokeo kama haya. Kwa hiyo niwaombe sana mashabiki, niwaombe sana wanachama, niwaombe sana wadau wa football waendelee kutusapoti. Kuna namna tutakuja, tutarudi na tutakaa sawa. Yeah.
Wanakwambia moja kati ya kitu ambacho timu ikiwa kwenu ifanye katika michuano hii ya kimataifa ni kuhakikisha ya kwamba unashinda mechi tatu za nyumbani kwako, yani alama 9 ziwe kibindoni kwako kupitia uwanja wako wa nyumbani, na kitu ambacho kinaonekana kwa Simba wanafaulu hicho kwa miaka mingi, wanafaulu Simba kushinda michezo zao muhimu ambazo wanacheza katika dimba la Benjamin William Mkapa. Lakini kwa Young Africans mpaka sasa hivi tunaona kwa tayari wameshapoteza mchezo mmoja ambao wamecheza uwanja wa nyumbani, na sio mara ya kwanza Young Africans kufanya hivyo, kupoteza mchezo wa nyumbani. Unaamini sasa Young Africans wanashindwa kuutumia vyema uwanja wa Benjamin William Mkapa, uwanja wao wa nyumbani katika michuano ya kimataifa wanashindwa kuutumia, na wanatakiwa watumie mbinu ambazo Simba wanazitumia, yani iwe isiwe, Simba wanakuambia kwa Mkapa hatoki mtu. Kuna nafasi sasa ambayo Yanga watakiwa watumie kumwangalia mtani wao anafanya nini katika dimba la Benjamin Mkapa kwa kile ambacho wanafanya mechi za nyumbani.
So mara kwanza sisi kushinda kwenye dimba la Benjamin Mkapa, of course tushai kufungwa, tushai kupata suluhu, lakini umesema hapo kwamba tufanye kama Simba, sisi hatuwezi tukafanya kama Simba. Sisi wenyewe pia tuna mipango yetu na sisi pia tuna nguvu ya kushinda dimba la Benjamin Mkapa, lakini mimi nasema tumeanza vibaya tu ya makundi msimu huu. Kuna namna wachezaji wetu watakaa, kuna namna technical staff itakaa, kuna namna viongozi wetu watakaa kwenda kuangalia shida ni nini kwenye timu yetu, kwenda kuangalia nini kinapelekea tusiwe na matokeo ya ushindi. Umesema hapo kuhusiana kwamba nini, kwamba Simba sijui. Mimi nafikiri Simba na mipango yao na sisi tuna mipango yetu.
Nakwambia mjifunze kupitia wao.
Wao ndo wamesema
Kwa unagoma kujifunza kupitia Simba Dossa?
kwa kushinda dimba la Benjamin Mkapa. Sisi tumeshashinda dimba la Benjamin Mkapa. Mimi nimesema tu msimu huu hatukuwa bora, na hilo swala huwezi ukalificha.
Msimu huu sisi hatuko bora, na ukitaka kuprove hilo, tumecheza mechi tatu tuna alama moja. Si kawaida kwa timu yenye sifa kama Yanga kucheza mechi tatu kupata alama moja. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema kwamba tunaweza tukajifunza kwa Simba, tukajifunze kwa nani? Hapana. Sisi tuna mipango yetu, sisi tuna mikakati yetu. Ikifeli itakuwa imefeli kama mikakati yetu. Lakini sisi wenyewe tuna namna ya kuboresha mikakati yetu, tuna namna ya kufifisha mikakati yetu. Niwaombe Mungu wachezaji wetu, niwaombe Mungu technical staff pia pamoja na viongozi, na nafikiri huko kwengine tutakuja kwa kujinusuru zaidi.
Hivi ukimsikia mtu anakuambia kwamba Yanga, shida ya Yanga ni kwamba machawa wengi, umekumbatiwa zaidi uchawa, yani timu inaonekana muda mwingine haina performance nzuri, lakini kuna baadhi ya mashabiki na wanachama ambao wale wana nguvu kubwa ya kuisemea tatizo ambalo lililopo ndani ya klabu, lakini wanashindwa, wanaleta uchawa, labda kumsifia rais au kusifia wachezaji, kocha, yani wanashindwa kuzungumza ule uhalisia wa klabu kipindi ambavyo wanapitia. Hivyo unaamini kwamba hilo ni tatizo ndani ya Yanga pia, uchawa upo ndani yake kwa baadhi ya watu ambao wana nguvu kubwa ambao wanaweza kuzungumza na wakaleta ushauri mkubwa katika timu ikafanya vizuri?
Kwanza mtu mwenye nguvu kubwa katika usemaji wa klabu yetu ni Ali Shabani Kamwe ambaye ndio afisa habari wa klabu, ndio meneja wa habari wa klabu. Na yule ni msemaji, hawezi akaja akasema kwamba timu hivi sasa haiko sawa, hawezi akaja akasema hivi sasa timu inapitia wakati mgumu.
Dosa sio kwa upande wa msemaji, nazungumzia kwa watu ambao hilo ni msemaji tunajua, lakini nazungumzia uchawa. Uchawa maisha kutoka kwa usemaji hapo. Kuna baadhi ya watu wengine ambao nao pia wana nguvu kubwa na wanasikilizwa. Hata wewe pia ni mmoja kati ya watu ambao unasikilizwa ndani ya Yanga. Unaweza ukashauri kitu ndani ya Yanga kikasikilizwa, ukasema Dossa, yes, kwa sababu sasa hivi unasikilizwa na una nguvu kubwa kwa sasa hivi. Unaamini hicho ni tatizo ndani ya Yanga Africans kwamba kuna watu ambao wanashindwa kuongelea uhalisia na ukweli ndani ya Yanga, wanabakia kusifia tu?
Mimi ndo kama nilivyozungumza awali kwamba mtu mwenye nguvu kubwa katika usemaji ni Ali Shabani Kamwe. Hao wengine sote tunafanana. Kitu ambacho atakayokisema Ali Kamwe lazima mashabiki na wanachama waondoke nacho hicho. Lakini kuna nyakati hata pia afisa habari anatakiwa awaeleze wanachama wake, awaeleze mashabiki wake, ieleze timu yake kwamba sasa tupo kwenye nyakati ngumu. Mimi niliwahi kuona msimu uliopita, nafikiri afisa habari wa timu fulani alikwenda kuwaeleza, jamani, hivi sasa tupo kwenye wakati mgumu, lazima tuungane hivyo hivyo, lazima tushirikiane hivyo hivyo. Kwa hiyo na sisi pia kuna nyakati zitafika tutazungumza hivyo. Hivi sasa bado tuna michezo mitatu. Kwa hiyo tuna namna ya kujitetea, kwa sababu ukipiga mahesabu pointi michezo mitatu alama tatu ni pointi 9, ukiplus na ile moja tutakuwa na alama 10. Kwa hiyo inawezekana huyu mtu anachokisema kikaja kikatimia, na inawezekana wao unaosema au machawa anachokisema kikaja kitatimia, lakini mimi nazungumza tu kwamba lazima maneno hayajengi, na kuna nyakati tunapohitajika kuzungumza ukweli kwenye uhalisia tuzungumze. Umeelewa? Pia itawajengea mashabiki wako na wanachama wake hali ya kujiamini zaidi, hali kwa sababu mashabiki na wanachama ni viumbe wa Mungu na wanajua kwamba nyakati hii sio nzuri, nyakati hii ni nzuri. Lazima pia na wao wanahitajika kushukuru kwa nyakati ngumu, kushukuru kwa nyakati mbaya. Lakini hapo umezungumza kuhusu masuala ya machawa, siwezi nikawazungumza sana.
Lakini unaamini wapo ndani ya Yanga
No, siwezi nikasema moja kwa moja kwa sababu mimi sijafika front ndani ya klabu. Mimi nakaa tu kijiweni, nakaa kama hivi vichochoroni
watu wanaoletea uchawa sana uongozi, wanashindwa hata kuongea vitu vya msingi.
kama nani.
Uchawa. Mimi nachukua maoni ya watu na comment ambazo pia nikipita baadhi ya page naona kwamba Yanga shida kubwa ni hawa machawa ndio wanatuharibia timu yetu.
Bato wakati ni ukuta. Tusizungumze sana, lakini wakati ni ukuta. Kama hao machawa wanatetea namna timu yetu inavyocheza, tusubiri, kwa sababu wao inawezekana kama nilivyosema mwanzo, inawezekana wao wakawa wako sahihi kutokana tuna michezo mitatu, 3 mara 3 ni 9, ukiplus na moja inakuwa ni 10. Sisi tunasema timu icheze vizuri, tutakaje tukaonekana sisi ni waongo.
Nasikia kuna wengine ambao wanazungumzwa wa machawa wameamua sasa, wewe ukiwa unazungumza kwamba tatizo la Yanga ni hili, nasikia kuna machawa wengine wanakufuata DM kabisa, wanakutishia maisha,
Si jambo baya na no, si jambo zuri kumtishia maisha mtu kwa maoni yake binafsi. Yeye pia anapaswa.
wanakuambia tutakuteka wewe. Dossa yenyewe ushaambiwa mambo mengi sana kwamba Dossa tutakufuata tukufanya kitu kibaya, ushaambiwa.
Bado jeshi la polisi lipo imara sana.
Nao machawa ambao wanazungumzwa.
Jeshi la polisi lipo imara sana. Sisi tunatoa maoni na maoni ya mtu hayapingwi. Tumepata uhuru na uhuru huu hatukupata kwa vita, tumepata uhuru kwa kutumia demokrasi. Kwa hiyo kila mtu ana haki ya kufanyaje, ya kuzungumza.
Jambo ambalo sio zuri ni kutukana. Jambo ambalo sio zuri ni kukashifu. Jambo ambalo sio zuri ni kupigana. Mimi nazungumza kwa maoni. Kama mtu anaona maoni yangu hayako sawa, ayasikilize, ayaache. Kama kuna mtu anaona mawazo yake ni bora, tutamsikiliza na pia tutafanyaje? Tutafanya kazi. Hao unawasema kama wanatishia watu maisha kwa sababu ya maoni yao, mimi niseme
Wewe kwa upande wako ushawahi kuambiwa hivyo? Ushawahi kuambiwa? Uje kupigwa biti wewe na watu wako wa Young Africans?
bado hawajafikia huko.
Usije kufikia siku kwa sababu nikizima mic hapo utaniambia kwa bwana ndugu yangu, sikiliza, unawahakikishia watu wanaokufuatilia Dossa hujawahi kutishiwa maisha na mtu yoyote.
Sikiliza Bato. Bato, hakuna mtu ambaye amekuja kunitishia maisha direct. Kwa sababu ukisema mtu amekutishia maisha, ni lazima uwe na evidence ya kutosha.
Dossa unazungumza hakuna mtu ambaye wewe
Bato, nisikilize, hiyo ni kosa la jinai.
tupo station siku moja pale. Hujataka kupigwa pale na shabiki mmoja wa Young Africans.
Nafikiri
Usikiliza. Hapa tuzungumze uchawa ambao unazungumzia mimi. Wewe hujataka kupigwa na mashabiki wa Yanga stesheni pale? Kisa kuzungumza ukweli, umejitoa katika uchawa ambao unazungumzwa?
kuna shabiki mmoja wa Yanga na ni shabiki ambaye niliwahi kumlazimisha sana kupata kadi ya wanachama zaidi ya miezi 5 mpaka 6, lakini hakuwahi kufanya hivyo. Lakini ni mtu ambaye anatofautiana sana na maoni yangu. Alitaka kuvuka mipaka ila hakufanikiwa hilo, kwa sababu kuna level ukifika si rahisi watu kukugusa, kwa sababu unakuwa una nguvu kubwa sana kwa watu. Lakini yule jamaa pia nilimwambia haya ni maoni, inawezekana maoni yangu sio mazuri kwako wewe. Hupazi. Isifikie wakati kwamba mpaka sasa tunataka kutishana maisha, wewe sijui unasema Dossa akija uwanjani tutamteka, wewe sijui mara hivi, sijui mara hivi. Hilo jambo halina afya sana kwenye football yetu ya Kitanzania.
Kumbe ushatishiwa lakini.
Ano, hawajanitisha. Nimesema kuna watu wanazungumza huko lakini bado hawajakuja front kwa moja moja kuniambia. Kama likitokea hilo jambo nitakuja nitaliripoti. Lakini kwa kuwa umenigusa, jeshi la polisi, nafikiri vyombo vya ulinzi na usalama vipo makini, vinatufuatilia vizuri, na wao wenyewe pia wanafurahishwa namna tunavyozungumza. Nafikiri swala la ulinzi ni jukumu lao.
Jana ulikuwa unasema hata jana goli Simba anafunga goli la pili hadi polisi walishangilia.
Polisi wameonyesha uzalendo. Polisi wameonyesha uzalendo na pia tumelishukuru. Ndio kama hapo tulivyosema kwamba jeshi
Eti nasikia unatoka unasema hadi askari nao Simba.
na kuna askari mmoja nimezungumza naye akaniambia, brother, ule ni uzalendo. Na Simba. Aisee, polisi wa Simba. Lakini hakuna polisi ambaye atakosekana kwenye hizi timu. Inawezekana hata polisi wa Yanga ambao wanaishabikia Yanga na wao pia walitaka kuonyesha uzalendo kwenye nchi yao. Walitaka kuonyesha uzalendo kwa Simba Sport Club. Na ndio maana hukuona askari wakienda kuwaletea vurugu wale jamaa. Askari wamefika mpaka pale wakaamua tu kuweka alama ya hivi kwamba kuambia wana Simba imetosha.
Tulieni.
Sijui umeelewa? Lakini kama naamini askari wangelikuwa wale jamaa ndio wangekuwa sisi wanaonyesha vile vitu. Askari wetu ninawajua.
Okay, tumalizie Dossa. Kipi kifanyike kwa timu zetu mbili sasa kuelekea katika hatua ya robo finali? Unaamini tufanye nini? Hebu tumalizie hapa.
Ni kuwashauri, na moja kuwashauri ni kuweka mikakati. Mimi Bato siamini kama midomo inafanya kazi sana. Of course mpira unahitaji maneno, na maneno ambayo yanapatikana hususan kwa kina Dossa na baadhi ya mashabiki wengine. Lakini ili timu ishinde, ili timu kwenda hatua inayofuata, ni lazima kuweka mikakati. Ni lazima kuweka mipango nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Unamuona Simba nafikiri na naamini ni mkakati aliouweka, ameuweka mkakati nje ya uwanja. Maana yake ni nani? Simba inawezekana alikana referee. Bana, mchezo tunafanyaje? Tunautaka. Kwa hiyo na sisi kama wana Yanga pia tunahitaji kuweka mikakati. Iwe jua iwe mvua, timu yoyote inayokuja katika dimba la Benjamin Mkapa, tufanyaje? Tunashinda. Tumefungwa hapa na Al Hilal. Inawezekana mikakati yetu ilikuwa ni midogo sana. Lakini niwaombe sana uongozi wetu. Hizi mechi zinahitaji mikakati. Hizi mechi zinahitaji roho mbaya. Jana tumeona wenzetu licha ya vurugu iliyotokea, lakini jeshi la polisi linatoa taarifa kwamba waliofanya vurugu ni Waarabu. Waarabu wako watano ambao wamekwenda kung'oa viti zaidi ya 300. Unajiuliza sasa, hawa Waarabu 7 au 5 wanapata ujasiri gani wanang'oa viti zaidi ya 300 wanavitupa nje? Kama ni ukweli Waarabu, wana Simba wako wapi viti vinang'olewa kwenye dimba la Benjamin Mkapa? Kwa hiyo wana Simba nao wameangalia viti ving'olewe. Si ndio? Leo huu ni mkakati tu, lazima tuwe wa kweli. Wana Simba wamecheza nje ya uwanja na wamefanikiwa, wamecheza ndani ya uwanja wamefanyaje? Sisi wana Yanga pia tunahitajika Kuona mbinu mbadala kuhakikisha tunawafunga TP Mazembe, tunakuja kumfunga MC Alger kwa mikakati, sio ndani ya uwanja tu.